Mataifa ya Ulaya yanayozingatia kupeleka vikosi nchini Ukraine kama sehemu ya uwezekano wa ujumbe wa ufuatiliaji wa usitishaji mapigano unaweza kutuma kati ya wanajeshi takriban 25,000 na 30,000. Gazeti kutoka nchini Marekani maarufu kama Washington Post limeripoti hivyo kuhusu taarifa hii, huku pia likitaja vyanzo vinavyofahamu kuhusu jambo hilo. Mazungumzo hayo yamekuja huku kukiwa na mijadala ya Magharibi inayoongezeka kuhusu vikosi vya kulinda amani vya serikali nchini Ukraine iwapo mazungumzo kati yake na Urusi yataelekea kusitisha mapigano nchini humo. Wakati wa jeshi la wanahewa kutoka nchini Marekani limekataa kutuma vikosi vyake huko nchini Ukraine, bado pia Washington imewatia moyo washirika kutoka Ulaya kuwa mstari wa mbele kufanikisha utulivu wa baada ya vita nchini Ukraine. Kulingana na gazeti hilo, limesema idadi zikadiriwazo kuwa za askari ziliibuka kuitikia jibu la dodoso iliyotumwa kwa nchi za Ulaya kuwauliza watathmini uwezo wao wa kuunga mkono huko nchini Ukraine. Kikosi hicho kilichopangwa hakingepelekwa kwenye mstari wa mbele wa kivita, lakini kingewekwa kuitikia upesi ikiwa majeshi ya Urusi yatarudisha uhasama wake nchini humo. Ufaransa yenyewe imeripotiwa kuwa imefanya mipango ya kina zaidi ya kijeshi kwa ajili ya ujumbe huo na inaweza kujitolea hadi wanajeshi 10,000 kwenda nchini Ukraine, ambako pia Uingereza imeonyesha nia ya kuchangia vikosi vyake vya kijeshi, huku waziri mkuu wa nchi hiyo anayefahamika kama Keir Starmer akiashiria kuunga mkono mpango unaoongozwa na Ulaya katika Februari 16 mwaka huu. Mataifa mengine ya Ulaya yanaendelea kuwa waangalifu, yakitaja wasiwasi kuhusu kuongezeka na kuwa na rasilimali chache za kijeshi kwenda nchini humo, ambako nchi kama vile Poland na Ujerumani zina tahadhari juu ya kufanya hatua kubwa mbele ya uchaguzi wao wa kitaifa, na inasemekana ya kwamba wengine husita kujihatarisha bila kuongezeka kwa bunduki kutoka Washington. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky yeye alitangaza kuwa Ukraine pia imepiga hatua kubwa na kufanikisha uwepo wa kijeshi wa kigeni katika eneo lake, ambako inakumbukwa Januari 22 Zelensky alisema ya kuwa idadi ya walinda amani wa Ulaya wanaotakiwa kudumisha amani nchini Ukraine itategemea na ukubwa wa jeshi la nchi yake ya Ukraine. Licha pia kile ambacho kwa sasa hivi kinaendelea kujili huko katika kumaliza vita kati ya Moscow na Kiev, rais wa nchi hiyo pia binafsi amependekeza maoni mapya juu ya kumaliza mzozo kati ya nchi hizo mbili, Moscow na Kiev, ambapo kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameeleza orodha ya matakwa ya usalama ya kuwa anataka kujumuishwa katika mkataba wa amani na Urusi katika mahojiano yake na chombo cha habari cha NBC News ya kuwa umuhimu wa msaada mkubwa wa kijeshi, ushirika wa haraka wa Umoja wa Ulaya na ulinzi sawa na ule uliotolewa huko Israeli. Mahitaji yake yamekuja huku Urusi na Marekani zikitarajiwa kufanya mazungumzo huko mjini Riyadh nchini Saudi Arabia siku ya leo Jumanne, ambayo imejitolea kutafuta azimio la mzozo nchini humo Ukraine. Zelensky alisisitiza kuwa hakuna mpango unaoweza kufanywa bila ushiriki wa moja kwa moja wa Kiev na kukariri orodha ya dhamana ya usalama ambayo anatarajia kuingizwa katika mkataba unaoweza kuleta amani nchini humo, ambako kwa mujibu wa kiongozi huyo wa Ukraine alisema hiyo ni pamoja na furushi thabiti la makombora yaliyopelekwa nchini ambayo alidai Ukraine itatumia tu ikiwa Urusi itaanzisha uvamizi. Pia alidai jeshi kubwa ambalo lingelinganishwa na wanachama wa Urusi na haraka katika Umoja wa Ulaya. Zelensky alidai pia hakikisho la usalama sawa na zile zilizotolewa kwa Israeli Akieleza kuwa hawajui inafanya kazi vipi, lakini Iran iliposhambulia Israeli, Marekani, Ufaransa, Uingereza na baadhi ya watu wengine walianza kuwatetea watu wa Israeli. Kiongozi huyo wa Ukraine amesisitiza ya kwamba Israeli siyo mwanachama wa NATO, lakini bado iliandaliwa ulinzi wa kutosha kutoka magharibi. Pia alikazia ya kwamba Kyiv ingepaswa kupewa ulinzi kama huo, yaonekana akidokeza kwamba washiriki wa NATO wapaswa kuahidi kutungua makombora ya Urusi juu ya eneo la Ukraine. Akizungumza katika mkutano wa usalama wa Munich wiki iliyopita, Zelensky alieleza mahitaji kama hayo baada ya Marekani kusema ya kuwa lengo la Kyiv la wanachama wa NATO lilikuwa sio halisi. Kisha Zelensky akasema kuwa Kyiv itahitaji jeshi la askari wapatao milioni 1.5 ikiwa litafichwa nje ya kikosi hicho. Ikiwa Ukraine haiko katika NATO, inamaanisha ya kwamba Ukraine itajenga NATO kuhusu eneo lake, ambako kwa hivyo watahitaji jeshi kama Warusi walio wengi nchini humo. Rais wa Marekani Donald Trump alisisitiza ya kuwa wakati Marekani imejitolea kuwezesha amani, wanachama wa NATO kwa Ukraine utakuwa nje ya mazungumzo katika siku za hivi karibuni. Pia alikazia kwamba Umoja wa Ulaya unafaa kuchukua jukumu la kazi zaidi katika kuhakikisha usalama wa kikanda na imefutilia mbali kupelekwa kwa wanajeshi wa Marekani katika ardhi ya Ukraine. Wakati huo pia ameonyesha kwamba yuko tayari kuwaruhusu marafiki wa Ulaya kununua silaha kutoka Washington kwa sababu ya ulinzi wa Ukraine.